Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Babu Tale, mbunge wa Morogoro bana. Babu Tale bana akazungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwenye ukurasa wake wa Instagram baba na mwana bana, baada ya jana DIAMOND kufunguka kuhusu TCRA bana, wanawaonea. Zuchu naye alikuja akafunguka ya kwake akasema bana, mnadumaza mziki, unaona ni kifo kwa tasnia yetu ya mziki, unaona. Lakini bana Babu Tale naye amekuja na kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram bana. Babu Tale, muda nguvu rasilimali, muda nguvu rasilimali tunazozitumia, kumbe inaonekana inakuja kuwa ni bure bana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, hebu tena tukanukuu alichokiandika bana. Hakuna mwanadamu anayependa kuchoka anapokuwa katika jambo linalotumia nguvu na akili. Hakuna mwanadamu anayependa kuchoka anapokuwa kwenye jambo linalotumia nguvu na akili. Unaona? Lakini huyu hapa aliendelea kusema kwamba lakini unaweza kudhani kila jambo ni rahisi pale unapoyaona matokeo ya ufanisi ambao mtu hajalalamika kuwa mgumu kutekeleza bana. Huwezi ukaona kama mtu umempa kazi ngumu afu usiona analalamika, huwezi ukaona ugumu wake na matokeo ya ufanisi. Yaani unapoona tu yeye kwake ni good good, Unaweza ukachukulia ni rahisi bana, lakini ni jambo ambalo ni gumu kutekeleza bana. Lakini aliendelea kusema kwamba eti tazama, hebu tazama ugumu wa kufikiria jambo unalodhani mwingine hajawahi kulifikiria. Tazama. Alikuwa anaandika kwa machungu. Hebu tazama ugumu wa kufikiria jambo unalodhani mwingine hajawahi kulifikiria na likafanikiwa kubeba heshima ya kuwa ni jambo la kipekee. Tazama bana. Ugumu wa jambo ambalo unaweza kulifikiria ambapo mtu hajawahi kulifikiria na likafanikiwa kubeba heshima ya jambo likawa la kipekee bana. Kwa kawaida watu hawatafuti makosa kwenye jambo dogo, bali lile lililo kubwa zaidi bana. Kwa kawaida watu hawatafuti kosa kwenye jambo dogo, wanatafuta makosa kwenye jambo, yani kwenye mambo makubwa makubwa bana. Unaona, amemaanisha hivyo kama TCRA na BASATA walivyotafuta kwa mtu mkubwa. Ndio maana kuna ule msemo, mti wenye matunda ndo hupigwa mawe, unaona, hutupiwa mawe. Mtu mwenye matunda hutupiwa mawe bana. Unaona, hii inakuja kutafasiri ya kwamba kabisa kuwa DIAMOND ni mkubwa, ndio maana wanamnyoshea kidole kila mara ili arudi kwenye mstari. BASATA wanataka kumrudisha kwenye mstari. Unaona bana, kiukweli adhabu zinazotolewa na wazazi wa watoto zinatafasiri dhamira ya kudumaza ukuaji, kujituma na kujitegemea. Dhamira ya kudumaza ukuaji, kujituma na kujitegemea. Adhabu zinazotolewa na wazazi kwa mtoto zinatafsiri dhamira ya kudumaza, kujituma na kujitolea na kujitegemea. Okay, kumlazi, kujituma na kujitegemea. Sio jambo linaloshangaza, sio jambo linaloshangaza mtoto kukimbia shughuli za familia kwa kuwa utambulisho hauna faida kwako. Kama adhabu ya ndani inazidi kibaka aliyeiba kwa kupitia dirishani. Yaani adhabu unayompa mtoto huyo, yani inazidi kibaka aliyekuja kwako wewe na kuiba akapitia dirishani, alafu ukamshika ukampa adhabu, yani inazidi adhabu ambayo humpa mwanao akifanya kosa hata kama ni dogo tu. Unaona bana, adhabu hiyo inakuwa ni kubwa kuliko adhabu unaompa mwanao bana. Babu Tale amefunguka hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwaambia BASATA kuhusiana na jambo la DIAMOND bana kufungiwa nyimbo yake bana ya Mtasubiri aliyomshirikisha Zuchu, ambayo inafanya vizuri kabisa huko kwenye trending za mitandaoni, ambapo ilikuwa na viewers milioni 10 ndani ya mwezi mmoja tu.
Bana, kila mtu ametoa povu lake. Diamond alitoa povu lake siku ya jana, Zuchu naye alitoa povu lake, Wakazi naye alitoa povu lake, watu wengi mbalimbali wametoa povu lake, hata Dulla Makabila maana naye alitoa povu lake bana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, hizo ndo issues zilizotufikia hivi punde tu. Hebu nakuomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja, tutakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutakapokuwa hewani. Asante.